Baada ya tamasha kubwa la Simba Day kumalizika, ameiona timu yake dakika 90 ameziona, atuambie ni dakika 90 za namna gani, lakini pia tamasha kiujumla lilikuwa namna gani? Bana Sako, umeshuhudia timu yako uwanjani leo.
Ndio.
Licha ya sherehe kubwa lakini imepoteza. Bana, umeonaje wachezaji wako?
Wachezaji wangu, baadhi ya wachezaji niseme ni wazuri, tena ni wazuri sana. Kasoro mchezaji mmoja tu wa Mangungu. Yule mchezaji Doumbia ule wa Mangungu ule, ule mchezaji bado asubiri kidogo, bado labda kama atakaa vizuri huko baadaye, lakini mchezaji wa Mangungu kwa kweli, yani yuko kama Mangungu. Ila tu ndio hivyo, tumpe muda. Mchezaji tumpe muda, ila kwa wastani leo sherehe, kati ya sherehe zote ambazo mimi nimezishuhudia kwa macho yangu, toka sherehe ya kwanza, sherehe ya pili mpaka hii leo sherehe ya 18, sawa. Hii imekuwa ni babu kubwa sana, imefaana sana, imeleta vinjonjo ambao sijawahi kuona zingine zote. Yote kwa yote useme kwamba timu tunayo, sawa. Huenda labda mwalimu ameficha silaha za kwenda kumnyong'onyesha mtu kule tarehe 12. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, timu tunayo, wachezaji wapya walioingia ni wazuri, kabla yani wachezaji pia wa zamani bado ni wazuri, wa zamani ni wazuri. Ili ni boresho tu, boresho alioboresha sio baya, ni zuri. Ila kule Zanzibar tarehe 12, tarehe 13 tukutane Jangwani kwa ajili ya kuchimba dawa.
Sawa, kabla hatujafikia huko, kwa namna ulivyoangalia timu yako, unafikiri tatizo ni nini?
Ndio.
Kwa sababu umeishuhudia pia Kagame Cup kule, umekuja kuangalia mchezo wa leo, unafikiri shida ni nini bado ya Simba kwa namna ulivyoona?
Shida bado niseme bado kidogo, mwalimu ndio wanaojua kama ni fitness.
Wewe kwa wewe sasa ulivyoangalia, ulivyoangalia Kagame, umeangalia na hapa.
Kwa mimi ambao nimeangalia kwa kweli, nimeangalia Kagame, nilisema kwamba ni mazoezi sawa, na hii pia ni mazoezi, bado hatujaingia kwenye ushindani. Kwenye ushindani ndio tutaenda kuangalia ni timu yetu kwamba iko vipi na ina perform vipi. Tutaongea baada ya ushindani kufika na ushindani ya ngao ya jamii. Baada ya hapo tutaangalia kwamba timu yetu mwendelezo wake itakuwa ni nini na ni nini. Kwa hiyo tutaangalia huko baadaye.
Sababu mechi inayoelekea ni dhidi ya Young Africans, ndio maana nikakuuliza swali hili Sako.
Hizi mechi ambayo tumecheza tuko Kagame mpaka hii ya leo ni mechi ambayo ni tuseme kwamba ni mazoezi, sio mechi ya kiushindani. Na kule hakukuwa na ushindani. Kama mwalimu alivyoondoka hapa alisema kwamba siendi kushindana, naenda kuitengeneza timu. Na hapa tumeangalia timu, muunganiko wa timu ni mzuri, lakini bado kidogo. Ila kadri wanavyokaa siku hadi siku, wanavyokaa kambini, wataendelea kuelewana vizuri, na tukiingia katika mashindano rasmi ligi kuu, tutaenda kuiona Simba yetu ni nzuri.
Hauoni kama mnaelekea kwenye pressure endapo na yeye mtani kesho akishinda kwenye Yanga Day?
Hii Yanga Day hata akishinda nategemea akachukua timu gani. Kama unachukua timu ambayo ni ndondokela, haiwezekani ushinde au ukashinda.
Kwa nyie timu mliochukua leo ni timu nzuri, Polisi.
Timu nzuri, Polisi timu nzuri sana pale Kenya. Kama unavyofahamu mashindano ligi kuu ya Kenya pale wenyewe pia wako vizuri, wako nafasi ya pili.
Kwa namna sasa ulivyo umemzungumzia Mohamed Doumbia. Amecheza kule Kagame, amecheza pia na mechi ya kirafiki, amefanikiwa kufunga mabao mawili.
Ndio.
Wewe kwako unaona kuna vitu vinakosekana kwa Mohamed Doumbia?
Mimi bado naona kama vile wale walishaji wa kumlisha mpira wa kimo chake jinsi na urefu wake alivyo bado hawajamjulia. Waendelee kumtreni vizuri, waendelee kwa treni hawa wanaotoa cross, wale mawinga wanaotoa cross, wanatoa cross kwa kipimo kipi cha Ibrahim Doumbia ambao anaweza kuscore kwa vichwa, kwa sababu alikotoka magoli 17, sijui 17, magoli 14 ni magoli ya vichwa. Kwa hiyo tuangalie kwamba wachezaji wetu hao wing backs, hao mawinga wanamlishaje ule kwa kimo chake, wanamkadiriaje kwa kimo chake. Ni mchezaji mzuri sana, ni mzuri sana.
Ulivyoiona sasa timu, umesema bado, lakini mnaenda kugombania ubingwa ambao mmeupoteza, mna mashindano pia FA, ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaiona ni Simba utofauti pia ukiangalia hotuba ya tajiri Mohamed Dewji?
Kwanza nimshukuru sana Mohamed Dewji kwa hotuba yake kubwa na ni nzuri. Hakuna mwana Simba yoyote alivyoshika mic akaboleka alivyokuwa anaongea. Kaongea maneno mazuri, maneno ambayo sisi tulikuwa hatuna, anayetukwamisha sisi katika kupata Kadi za wanachama mimi ninayo ya kwangu, lakini kuna vijana wenye miaka 30, 35 hawana kadi za wanachama na wanatakiwa kupata ili waisaidie Simba yetu. Wawe na kadi za wanachama waweze kulipia ili tuweze kupata Simba iliyo bora. Sasa kumbe anayekwamisha mkwamo huu sisi tumeshamfahamu. Kwa hiyo watu wache kwanza, sisi tutadili naye mpaka atoe kadi za wanachama. Anayomwambia asitoe kadi za wanachama ni nani, atatuambia, ila sisi tutambana, atatuambia.
Kwa namna sasa ambavyo umeiangalia na umeusikiza tajiri akisema kwamba bado pesa ipo, kama kuna mchezaji yoyote ambao mnamhitaji.
Sisi tunamtaka mchezaji ambao ni Faisal Toto. Faisal tunamhitaji sana.
Kwa tajiri
Kama tajiri umeweka hela sasa kama tutamkosa msimu huu msimlete, kwa sababu hatutaki mpaka mchezaji azeeke ndio mlete kwetu. Sisi hatutaki, hatutataka. Tuleteni hapa akiwa wa moto moto hivi hivi. Tunamhitaji Faisal Toto, tunamhitaji kwa gharama yoyote. Sisi wenyewe pia wanachama kama wana Simba tunaweza kununua jezi yake kama mtaichapisha kwa shilingi 100,000. Sisi tutanunua jezi yake, tutanunua kwa 100,000, watuletee huyu mtoto ambao tunamhitaji kwa muda mrefu.
Tajiri kasema bado pesa ipo benki.
Kama bado pesa ipo, ipo pesa, tunamuomba tajiri yetu atuletee huyu mchezaji, tunamhitaji.
Ahmed Ally kaingia na simu.